Bwana, kwanza nyinyi maswaiba sio maswaiba au maswaiba wa kinafiki?
Swali limetoka hapo kuja hapo.
Huyu bwana sio swaiba wangu. Sio swaiba wangu.
Hamna uswaiba hata
Sina uswaiba naye hata kidogo.
ndani ya uwanja na nje ya uwanja, au kuna sehemu kuna uswaiba unatokea?
Hakuna. Hakuna.
Ali anani Ahmed?
Swahiba wangu sana tu. Sana yani.
Sasa mnatuvuruga sasa bwana.
Umeirudisha
Tangu lini tumeanza kugombana kaka?
kaka, usijifanye unanijua sana kaka. Wewe ndio linda mambo yako.
Leo bwana Siza, tangu tumefika hapa tunasubiri kuja kwenye set. Ali anazungumzia siasa tu. Tangu tumefika kaanza kuchambua mkutano wa CCM, kaja kuchambua mkutano wa Chadema. Sasa ndugu yangu vipi? Kumbe hawamo.
Ali, ni ya kweli hayo?
Siasa haiwezi kuchambuliwa na vichwa vya kawaida kaka. Ukiona mtu ni mchambuzi wa siasa, kichwa yake iko smart.
Anachambua mambo mazito ya kitaifa.
Kitu ambacho hajakisema nisingeweza kuchambua bila kuulizwa. Yeye pia alikuwa anataka kufahamu. Kwa hiyo alivyojua nimefika tu akaanza kuniambia, unaonaje CCM mkutano wao, unaonaje Chadema? Nikamwambia hivi na hivi. Kwa hiyo ameenjoy na yeye vile.
Hapo, lakini ni yeye ndo ameuliza, sio kwamba anasema yeye kwamba kwa sababu haumo umeamua kuongelea siasa.
Yes, sasa ningeanza kuongea tu mwenyewe.
Sijamuuliza. Kanikuta nimesimama, kanambia Chadema kinawaka.
Ndio kitu cha kwanza
Nikamuuliza kuna nini? Mpaka sasa hivi wanahesabu kura. Nikajua ananipa hamu nimsikilize.
anakulead.
Umeona bwana eh?
Ukampa sikio au kumpa sikio?
Nikampa sikio, lakini nikafahamu tu kwamba kwa kuwa hana cha kufanya, hana cha kujadili, ndio maana amejikita kwenye siasa.
Kwa hiyo unakiona hiyo kama ni kichaka ambacho Ally Kamwe kitu hali ya kweli
Ni kichaka, ni kichaka. Na siasa wapi na wapi. Unafikiri angekuwa amekwenda robo finali, tungejadiliana hapa bwana, unataka kukutana na nani? Lakini mwisho wa siku hana safari, ndio maana amejikita kwenye siasa.
Hapana.
Tena akasema alikuwa anahesabu kura. Wewe
No?
Kawa mjumbe sasa wa kamati kuu.
Sikutegemea huyu bwana kama friji lako ni bovu kiasi hicho.
au kuambia kama risiti.
Unasema ukweli. Unasema ukweli. Na huko swaiba wenyewe lakini kama
Ameongeza kwamba eti nilikuwa nahesabu kura. Wapi shehe, mbona nataka kuipigisha shoti mimi nahesabu kura.
Risiti.
Bwana, on a serious note, na kwa sababu tupo hapa CRDB, of course tunazungumza kuhusu swaiba wetu. Moja kati ya kitu ambacho naona mnasifiwa sana Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally, of course, kwanza ni namna ambavyo ni sura mpya za ujana ambazo manake zinaendeleza ile jadi ya utani wa Simba na Yanga, lakini pia ni namna ambavyo mnasifiwa sana. Mimi naona comments nyingi za watu, I hope na Feti utakuwa umeziona, namna ambavyo mmeweza kufanya kutenganisha utani na uadui, yani mmeweza kujua kwamba yani huu ni utani na huu sio uadui.
Yes, I do.
Maana inawezekana uswaiba huko humo, ingawa kama umesema jamaa sio swaiba wako. Natamani kusikia kidogo kuhusu hiyo. Ni kitu ambacho mmekifanya kwa umakusudi ama ni kitu tu ambacho kimetokea? Tuanze na maybe Ahmed Ally.
Kwanza huyu haitwi Ally Kamwe, anaitwa Ali Makundi. Uswahiba wangu mimi na huyu bwana ulianza nyuma kidogo, kabla hatujategemea kuja huku ambako tuko hapo sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana huko, tunafanya shughuli zetu pamoja, kazi pamoja, na ziko tabia ambazo tuna share. Kwa hiyo mkishare common interest mara nyingi mnakuwa mnaelewana zaidi. Baadaye Simba na Yanga zikaja zikatukuta.
Ndio.
Kwa Simba na Yanga zimetukuta wakati tayari sisi tuna kundi yetu. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuivunja. Though tunapelekeana moto kwa sababu ni asili ya kazi, hakuna kuchekeana kwenye kazi, lakini ile inner core inabaki kama kawaida kwamba huyu ni swahiba wangu.
Kuna wakati Ally Kamwe huwa labda kuna utani ambao unataka kukutoa kwenye mstari wa hiyo ambayo mmeiweka kwamba bwana huu ni utani na kwa sababu ndio jadi ya Simba na Yanga, labda unakuta mbona kama jamaa kapitiliza hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hii miaka ambayo tumefanya kazi pamoja, hilo halijawahi kutukuta binafsi, halijawahi kunikuta kwa maana ya kumpigia simu au kuisikia kukwazika na anachokifanya Ahmed kwangu au kwa timu yangu.
Ndio.
Urafiki ambao tulikuwa nao kabla ya kazi umefanya tujuane kwenye madhaifu, tujuane kwenye uimara wa kila mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo hata likitokea jambo sio jipya, unajua huyu ni Ahmed na atakuwa anatania kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo haijawahi kunikuta hiyo kwamba nikajisikia kwamba sasa hapa wamepitiliza, kwa sababu tayari kuna bondi ambayo ilitupeleka kwenye urafiki wa kujuana kwenye mazingira yote, udhaifu, imara na nini.
Okay.
Mwenyezi Mungu atujalia tukavuka.
Kuna namna ambavyo uswaiba wenu unawasumbua baadhi ya mashabiki zenu, Ahmed? Kuna mashabiki ambao wanakerekwa na uswahiba wenu, eh?
Kama wanaona kumepoa. Kama wanaona kumepoa hapa.
Unajua mashabiki bwana Feti wana mambo mengi.
Kuna mitazamo miwili.
Ndio.
Kuna ambao wanapenda huu uswahiba wetu kwa sababu unatengeneza ile wanamichezo halisi na uhalisia wenyewe wa Simba na Yanga ambao ni utani wa jadi. Kwa hiyo kuna ambao wako very positive kwenye hilo, na ukikutana nao bana, kwa kweli mimi napenda sana maisha yenu, kuondoa ile hostility ambayo kuna wakati fulani ilikuwa inataka kujengeka.
Yeah.
Na kuna ambao wanataka kama mbwai wai, yani yule mbaya wetu hakuna kukaa naye hata karibu.
Iwe mbwai.
Kwa hiyo kwenye kila jamii huwa inakuaga na vitu hivyo, lakini muhimu unaangalia the best, kitu gani kilichokuwa bora ni sisi kuwa na huu uswahiba, kwa sababu tukifanikiwa kupandikiza chuki, athari yake ni kubwa sana kwa mashabiki wetu, na wenyewe watakuwa na hiyo chuki, chuki itakuja kuzaa ugomvi na baadaye tutakuwa hapakaliki hapa.
Yes.
Tutafikia kwenye level ya Zamalek na Al Ahly ambayo ndio level mbaya zaidi kwenye football ya Afrika. Kwa hiyo sisi tunajitahidi ku moderate vitu, upinzani uwepo, na ndio maana ninapokuwa nazungumza kitu kuhusiana na timu yake bwana ambayo imeondolewa hatua ya makundi, na kuwa sioni huruma kwa sababu tu pale kuna rafiki yangu, napeleka tu moto mpaka mwisho.
Yes. Ali, kuna mashabiki wa Yanga wanapata tabu kwamba unaonekana labda huyu kama snitches.
Nafikiri hapana. Sisi Yanga tuko tofauti.
Ndio.
Sisi Yanga tuko tofauti. Mashabiki wetu ni waelewa. Wanafahamu nje ya dakika 90 Simba na Yanga zimeunganisha familia, zimeunganisha jamii mbalimbali. Kwa hiyo huyu hata afanye nini, hata niwe naye wapi, wana Yanga hawawezi kumtafsiri kama adui. Wanamtafsiri kama kijana mdogo ambaye alipigwa na maisha akaenda kujitafuta kwa wahuni wenzake huko. Kwa hiyo haijawahi kutusumbua sisi kama Yanga na tunaishi vizuri. Ndio maana tunaweza tukatoka hapa tukakutana nje na mashabiki wa Simba na Yanga tukasalimiana, maisha yakaendelea. Mimi naona kuna faida nyingi kuliko hasara za uswahiba ambao tuko nao. Haimaanishi hatushindani, lakini unapokuwa na uswahiba kuna ushindani ule ambao ndani yake pia unakuwa na uweledi. Sio ushindani ambao utavuka mipaka na madhara yake kama alivyosema Ahmed hayataishia tu kwenye dakika 90. Unapozigombanisha Simba na Yanga kwa kauli tu, athari yake inakwenda mpaka nyumbani tunapotoka. Ndio maana leo naweza kuzungumza kauli mimi hapa, ukatoka nje shabiki wa Yanga akaichukua akaenda kumwambia kauli hiyo hiyo shabiki wa Simba alikutana naye.
Yes.
Kwa hiyo tunafahamu athari ambayo ipo, lakini ukiniuliza mimi naona uswahiba wetu una faida nyingi kwenye kazi hii kuliko hasara ambazo zinaweza kujitokeza.
Safi sana.
Yeah, unajua na unajua sisi mashabiki sisi. Kwa mfano mimi shabiki wa Simba, najua wewe ni shabiki wa Yanga. Na nimefurahi vile tumekaa vile vile.
Eti mtu akikutazama, ngoja kwanza,
Unajua tuachane na mtazamo.
Yaani afananie
Yaani Yanga kabisa.
yaani mtu akikutazama una nguvu za kung'oa vitu wewe?
Wewe usijali, tutang'oa sisi wenye nguvu.
Ali, nilikuwa namwambia Feti Naambia Fete, unajua wewe ni piskali kiasi kwamba ukipita sehemu shughuli za kiuchumi zinasimama. Alafu anakuja kukwambia yuko upande wa pili.
Na ndio watu wa Simba
Na ndio Mungu anaposema kila mtu kamuumba na udhaifu wake.
Ngojeni sasa ni
Sasa mtu akamilika vizuri. Kolo.